Soka Tanzania Bara dhidi ya kikosi cha Singida Black Stars. Kikosi hiko kikiwasili kutokea kule visiwani Zanzibar, kama ambavyo unaona wadau wengine mbalimbali, Prince Dube akionekana kwa mbali akizungumza na simu, lakini pia wachezaji wengine wa Dar es Salaam Young Africans, Azizi Andembwile kama ambavyo unamuona akiwa na yeye yuko tayari kabisa kwa ajili ya kushuka hapa. Tayari basi la klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans limewasili hapa kwa ajili ya kuwachukua wachezaji hao. Mashabiki mbalimbali pia wa Young Africans ambao wamekuwa sehemu ya msafara ambao umekwenda kushuhudia mchezo huo muhimu kabisa wa ligi kuu soka Tanzania Bara, na wenyewe wanaendelea kushuka hapa katika bandari ya Dar es Salaam kutokea kule visiwani Zanzibar. Kama ambavyo wanaweza ukaziona, hizo ni jezi za wananchi wakiwa wamependeza kabisa na nyuzi zao za msimu huu, akiwa bila shaka wanatokea huko visiwani Zanzibar, ambapo wamekuwepo huko katika mapambano hayo ya pointi tatu muhimu ambazo Young Africans wamefanikiwa kubeba pointi hizo tatu kwa bao pekee la nyota kutokea nchini Ivory Coast, Zuzu Pacome. Na kinachosubiriwa kama unavyomuona kule Dennis Nkane akimuita Vinicius, ni miongoni mwa wale ambao wanaonekana kwa mbali kule upande wa pili kama ambavyo unawaona. Ni Homeli Makomeni Abubakar, mlinda mlango wa Young Africans, akiwa sambamba na kina Shua Boy, kina Azizi Andembwile, sehemu ya kikosi cha Young Africans ambao wamewasili hapa katika viunga hivi vya bandarini hapa Dar es Salaam Posta. Kama ambavyo unaona, huyo ni Maxi Mpia Nzengeli, Prince Dube, Shua Boy ni miongoni mwa wale ambao tayari wamekwisha kuwasili hapa katika bandari ya Dar es Salaam, tayari kabisa kwa ajili ya kuendelea na ratiba nyingine. Young Africans wanakabiliwa na mchezo dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ndio unafuata kwa upande wao, lakini kumbukwe ushindi ambao wameupata Young Africans dhidi ya Singida umewafanya wakwe mpaka kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo mpaka sasa ndio timu pekee kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ambayo haijapoteza mchezo wote mpaka sasa. Mafanikio makubwa mara baada ya mizunguko 8 kupita kwenye ligi kwa upande wa Dar es Salaam Young African. Kama ambavyo unaona
Nataka kupisha ndo amtaki rafiki yangu.
Khalid Aucho huyo, Dickson Job, lakini Kennedy Musonda ni miongoni mwa wale ambao wamepita hapa kujumuika na wachezaji wengine wa Young Africans katika msafara huo wa kwenda kuwavaa Azam FC katika mchezo unaokuja wa ligi kuu soka Tanzania Bara.
Simu ile wapate wa huko.
Wanakuja huko wote.
Narudi
Stephane Aziz Ki huyo, left foot magician akiwa amewasili hapa, lakini pia kama ambavyo unaona wachezaji wengine na wenyewe wakiwa tayari kabisa kwa ajili ya kutoka. Nickson Kibabage, Chadrack Boka huyo, lakini Khalid Aucho Tank, Kennedy Musonda, bado namuona hapo ni Bakari Nondo Mwamnyeto akifuatiwa na Clement Mzize. Chief, simu yako itulize mzee. Baadhi ya wachezaji ambao bado wako ndani mpaka sasa ni Aziz Andabwile, lakini unamuona pale Duke Abuya, Mudathir Yahya Abasi huyo naye akiwa na karibia kujongea. Huyo hapo ni Muda Bafir akiwa na yeye amewasili hapa. Bado mastaa wa Young Africans wanaendelea kuwasili hapa katika bandari ya Dar es Salaam kutokea kule visiwani Zanzibar. Duke Abuya huyo akifuatana na mlinda mlango Homeri Abubakar na Azizi Andabwile, miongoni mwa wale ambao na wenyewe wanafika hapa. Mchezaji ambaye anasalia akionekana ni Jean Othos Baleke
Na gari direct. Mbona amepitia huko?
na Dickson Job, lakini pia unamuona pale ni Jean Othos Baleke, ndio ambao mastaa ambao wanaonekana wakiwa wameendelea kusalia, lakini mlinda mlango pia Butori Bumsheri anaonekana yupo ndani bado muda wote, na wenyewe watakuwa kwenye safari ya kutoka hapa bandarini.